Hiyo hollowness ya maisha. You look at things, they're empty. Unaangalia mifuko ni empty. Unaangalia hata hope ya maisha iko empty. Unaangalia kila kitu nikiwa kaburi tupu, kumaanisha there was hope of seeing the Lord. At least hata kama angekuwa hajafufuka, they would have seen, at least have seen the Lord. Hata kama mahali aliwekwa. But now you find an empty grave. There is no hope. Hiyo ni kumaanisha matumaini yamefanya nini? Yameisha. Hakuna sababu kile watu walikuwa tarajia kuona ukioni tena. Uko hapa leo, kuna mambo tarajia kuona, lakini ukiangalia iko tupu. Labda kuna biashara kwanza na ukapanga sana ukafaulu, lakini mahali umefika ni kama iko tupu, haina chochote. Wacha nikwambie, kuwa tupu hivyo si kumaanisha umeshindwa, bado Mungu anakutengenezea ushindi. Praise the Lord. Because that hollowness is that hollowness. Yani ni utupu huo unafikiaga watu unakuta. Ndio nauliza, hata nauliza huyu mama, umemweka wapi? What has happened? Nilifanya hivi, nikajaribu sijafaulu. Nilikuwa natarajia haya, siyaoni. Ninatarajia haya, siyaoni. Nimekuja kuambia mpendwa asubuhi ya leo ya kwamba si kila kitu kinachotoka kwetu maishani mwetu ambao ni hasara. Kuna mambo mengine utakuta iko tupu kwa sababu Mungu anatengeneza njia ya kukupeleka mbali zaidi. Praise the name of the Lord. Kweli maundu kwa matireho. Si kwa sababu Mungu hataka kupatia wakati huo, lakini yako empty kwa sasa ni kwa sababu Mungu mwenyewe anakuandalia mambo makubwa zaidi. Praise the Lord. Kwa hivyo usione utupu wako ukakufia moyo hapo. Usione tu hakuna kitu ukasema maisha yako imeisha. Kuna mambo ambayo inaweza kuwa tupu, yes. Na ni kweli it is no hope in that. But in that situation, God is preparing you for a greater testimony. Praise the Lord. Kwa hivyo usikae kwa utupu mpendwa. Kama huyu Mariamu alipofika pale, anaanza kuulizana maswali, umemweka wapi? Amevukia mtu yeyote, akimwona mtu yeyote, ameuliza nao akamwambia, mama, unalia nini? Kwa sababu analia, anashindwa, anasikia sasa hapa everything is lost. Akamwambia kwa sababu amemwondoa Bwana wangu, wala mimi sijui walipomweka. I don't know where he is, mimi ninalia hapa. Wacha nikwambie, milango mingine inafungwa kwa sababu Mungu anakulinda. Bwana asifiwe. Kule milango hiko ni Ngai ya kuhonokia. Na akarega uingire, anakataa uingilie hiyo. Anaifunga ndio akulinde. Kwa hivyo hata utupu mwingine usilalamike. Kuna milango mingine Mungu atafunga ndio aokoe maisha yako. Umwambie Mungu hata kama hapa kuwa na matarajio makubwa na nikiangalia kabisa nilikuwa na matumaini, hata kama yako tupu hivi, wacha nikushukuru Bwana kwa sababu kuna milango Mungu hufunga ndio apate kutulinda. Praise the name of the Lord. Kuna mambo pia mengine ambayo sio kushindwa, ni mabadiliko ya hatua. Ya, si kushindwa, ni mabadiliko ya hatua. Maana unapofika mahali ukaona kuna utupu umejaa, ni mabadiliko ya hatua. Mungu anataka uchukue another direction. So it is not that God has lost, has kept, no, has gone away. Lakini yako hapo uchukue hatua mpya. Na kwa hivyo mpendwa, utupu ukiuona maishani mwako, unahisi ni kama kwamba mambo inafika, unasikia ni kama unalia, unasononeka, ni kama kuna mambo yameharibika kwako. Wacha nikwambie, kuna mambo Mungu anafanya mapya. God is still at work. Praise the name of the Lord. Na ndipo nakwambia kwamba usilalamike, usiangalie inaitwa misinterpret. Najua misinterpretation inakuwa mbaya. Yaani unakosa kufanya kitu kuelewa kusudi lake. Misinterpretation. Wewe una interpret kusema utupu huu wa kaburi ni kwa sababu Yesu amemuiba, wasijua amemweka wapi. Kwa Mariamu ndivyo alifikiria na akamisinterpret the situation. Na hiyo ingekuwa ngumu kwake, maana sasa amekaa kwa kulia na kushindwa nini imefanyika, maana hakuelewa kile kilichokuwa kikiendelea. Labda hata kwako mpendwa, leo kuna mambo unapitia, ukijaribu unakuwa misrepresentation ama misinterpret. Kizungu ni ngumu, ilitoka wapi? Misinterpretation, yeah? Kufanya yani we Kiswahili imepotea. Shirosi unisaidie. Kutofanya nini? Kutoelewa sababu ya jambo, si ndio? Unajua hujaelewa vizuri, na kwa hivyo utajikuta unalia, unahisi ni kama Mungu amekuacha, ni kama Mungu ameenda mbali na wewe. Wacha nikwambie, hata hiyo hali unapitia na unaona ni kama uelewi vizuri, mwambie bado hata utupu ninaona bado Mungu uko kazini. Si tumesema anaenda mbele zetu, si anaenda kufanya mambo mema mbele zetu. So hata hiyo kutoelewa sana, Mwambie Mungu hata kama sielewi hali vizuri, bado Mungu wewe uko kazini. Praise the name of the Lord. Na kwa hivyo ni kutafsiri yani vibaya Mungu anachofanya. Maana alipokuta kaburi ni empty, aliinterpret namna hii. Mama akalia, akamwambia sijamuona, mmemweka wapi? Simuniambie maswali. Makona maswali, hakuelewa what had happened. Si labda uko hapo leo. Si labda you are there in your lifetime, katika hali ya maisha yako uko na maswali mengi mpaka unashindwa utajibu gani. Unauliza ako wapi, unalia, unamuuliza ako wapi, na amempeleka wapi, wamemweka wapi, nani amemchukua, niende nikamuone. Unakuta maswali mengi, maana hakuelewa ile hali ilivyokuwa. Labda uko hapo leo, you are asking the same kind of questions. Look at the emptiness in your life. You have so many questions you're asking. Oh, I'm telling you today, usije ukatokutafsiri kile Mungu anafanya. Ujue hata hiyo emptiness bado kuna kitu Mungu anafanya. In the name of Jesus. Bwana apewe sifa. Niendelee niseme ya kwamba ukiendelea hapo ni kwamba wakati huo wote ambao Mariamu amekuwa hapo kaburini, kumbuka tuongee hata hawa wengine, unakuta yeye alikuwa akilia. Si tumesema analia, si ndio? Yesu alikuwa amesimama pale. Ukisema mstari wa 14, give me verse 14 hapo, inasema naye akisa kusema hayo akageuka nyuma. Unasikia Yesu amesimama pale, lakini hakumtambua. Ako hapo kaburini analia, ana maswali mengi, kaburi iko empty, Yesu ako pale amesimama, lakini hamjui, hata hamtambui Yesu, hamtambui Yesu, yuko pale na hamtambui. Sasa Biblia inasema naye akisha kusema hayo akageuka nyuma. Alipouliza huyu mtu umemweka wapi? Simuoni, umempeleka wapi? Alipogeuka nyuma akamwona Yesu amesimama, asijue kuwa ni Yesu, hata hakumtambua. Kwa hivyo mpendwa, kuna mambo anasema ya kwamba alipokuwa anasimama pale, hajui aende wapi, hajui afanye nini, hajui atende nini. Maana sasa manukato yake haina kazi ingine. Yesu ako kaburini, ile kilio chake amelia, hajui alilie nani, maana namlilia hata muoni. Amesimama tu hapo, akasikia hapo nyuma akamwona Yesu. Biblia inasema akamwona Yesu, asijue ya kuwa ni Yesu. Lakini alifanya. Mstari wa 15 ndio wa baraka sana. Angalia vile Yesu anafanya. Yesu akamwambia, mama, unalilia nini? Unatafuta nani? Haleluya. Ni Yesu sasa ananena. Akamwambia, mama, unalilia nini? Unatafuta nani? Naye huku akidhani ya kuwa ni mtunza bustani, akamwambia, Bwana, ikiwa umemchukua wewe, uniambie ulipomweka, nami nitafanya nini? Nami nitamuondoa. 16 inasema ya kwamba verse 16, Yesu akamwambia, Mariamu. Sasa hapo unaona akiongea na hakujua ni Yesu. Wanaongea na mtu na hajui ni Yesu. Amwambia sasa, mama, unalia nini? Unatafuta nini? Nini inakusumbua? Akamwambia, kama ni wewe umekaa na mwili wake, tuambie uko wapi? Nieleze tu. Kumbuka wanafunzi walishaondoka, wamemwacha Mariamu peke yako tu pale. Kwa hiyo wanafunzi hawako hapo. Walikuja akakuta mwili hauko, wakarudi. Wakasema sasa hata hii mambo hatuelewi. Lakini Mariamu amekaa pale, amebaki kaburini peke yake. Petro na wanafunzi wameondoka. Walikuta kaburi haiko, mavazi iko, wakarudi kwao. Lakini Mariamu ako pale. Sasa unamuona Mariamu akikaa pale, huyu mtu alipomwona.